Wawili, lakini si mafunzo tu ya wazazi wawili, bali isipokuwa wanapata maneno ya kuambia atiullaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Huyo anaambia maneno haya, na akitoka huko akimuona mkuu wa wilaya anajua yule mkuu wa wilaya anafanya adabu, lakini yule wa mitaroni huku hata akikutana na mkuu wa wilaya penyewe tayari umeshapewa majina ya panyarodi. Hawa panyarodi na hawa hawafanani. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, kwa hivyo tunaomba huruma zenu juu ya madarasa zetu hizi, zipo kwenye hali duni sana, hapana choo, basi tuwasaidie choo kipatikane. Mazingira yanaonekana hapa si salama, basi tuwasaidie pia tuweze kupata mazingira yaliyo salama. Lakini pia na hawa wa mitaroni hawa tusiwache, lazima tutengeneze ile inaita nini ile task force ya kuweza kuhakikisha hakuna mtoto anayekaa mitaroni au anayelala mitaroni. Lakini pia na wanamume naye tupunguze kutupatupa watoto hovyo, matokeo yake wanakosa walezi. Na kina mama nao pia tujitahidi kuhifadhi na kuwalinda watoto wetu. Hasira ni hasara, wamesema wenye kusema. Kuna wakina mama wanaondoka kwenye majumba yao wanawatelekeza watoto. Hujihurumie wewe uliopoteza miezi 9 ya kumpata huyo mtoto, hatimaye leo unaona ni khiari, ni salama kumtelekeza tu. Si sawasawa. Ni lazima tufate mafunzo na maelekezi ya Mtume Muhammad
Sallallahu
Baada ya kusema haya tufuate itifaki ya mapolisi. Mapolisi mnajua au jeshi eh? Jeshi namalizia wazee wangu kule jeshini hawana habari wale na kabila ya mtu, rangi ya mtu. Pale jeshini unamkuta OCD Kristo, sawa, alafu unakuta mkuu wa kituo pale ni Muislamu, sawa sawa. Katika hawa wawili hawa hawatazamwi makabila yao, kinachotazamwa ni renki. Huwezi kukuta askari huyu sio kabila yangu akamdharau. Akimkuta OCD ni Muislamu ukamkuta koplo sijui mtu mzima kidogo kamzidi ule umri, lakini ni Mkristo. Wakikutana hawa, mmoja lazima afanyeje? Lazima ashushe saluti kwa kwamba huyu kwa sababu yeye Mkristo, mimi Muislamu, hakuna mimi nakauka saluti story. Sijui mmenielewa au mmeishirizia tu kunitazama? Kwa mfano huu mmenielewa? Bado hamjanielewa eh? Yaani taifa likiwa hivi, taifa likiwa hivi, hatuheshimiani kwa makabila yetu, tukafata utashi wa kabila zetu. Sasa hivi akitokeza hapa OCD Muislamu, Sergeant Kristo, huyu sergeant atafanyaje?
Piga saluti
Kwa nani?
kwa OCD.
Ni kipi kilichomfanya apige saluti?
Cheo.
Naam, aha, nafikiri mtakuwa mmeshajijibu.
Cheo.
Imekaa sawa eh?
Au Shekhe Yusuf bado hajakaa sawa?
Imekaa sawa kabisa.
Imekaa sawa. Kwa hivyo hizo ndio nidhamu ambazo zilizoko ndani ya Uislamu. Tumewacha jeshi la polisi wamezichukua na wanazifanyia kazi. Hata kama wewe ni baba uko ndani ya jeshi la polisi au jeshi la magereza au jeshi la kujenga taifa, wewe ni baba, umewahi kuwa kwenye hilo jeshi, lakini kaja mwanao kapata renki ya juu, amekuja na vitu hapa. Yaani wewe baba juu ya mwanao utasema mimi sipigi saluti hapa kwa sababu huyu mtoto wangu? Na utasema hapa sipigi saluti kwa sababu huyu mtoto wangu? Lazima ufanyeje? Pige saluti na utoto kwamba ubaba unakaa wapi? Unakaa pembeni. Na ukifanya mchezo anakuvua zile nyota, alafu anakuweka ndani, na wewe wakati huo unajua huyu ni nani, huyu ni nani, anakuweka navua ile habari. Kwa hivyo tumtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwisho kabisa, kwa umuhimu wake, ninaomba viongozi wa chama na serikali watusaidie maulidi ya kimkoa iwepo hapa, nanyi muwe wadau wetu wa kutushika mkono, kwa sababu tunaye kiongozi wetu mufti wa Tanzania, tunataraji atatua katika ardhi hii. Lakini pia kwa kipekee kuna ardhi kule na jamaa wameshaanza kufanya kazi ya kujenga, ya kuchimba msingi kwa ajili ya kuwatengenezea mabinti wetu kituo cha kujifunza unesi, na hii nafikiri ni sababu ya kuchochea maendeleo ndani ya wilaya ya Manyoni. Kwa kipekee kabisa mlilinde lile eneo kwa sababu limekwisha lipiwa, ni eneo la Waislamu, lakini kuna kijamaa kijinangalika kimoja kinaletaleta fujo kutaka kuingia na kuvuruga utaratibu. Kwa hiyo niombe serikali itusaidie huyu jamaa asituletee shida, vinginevyo alamtara 313 zitamkimbiza pale. Alafu minkum, wassalamu alaikum.